Wanaoisubiri kesho yako waione kwa aibu, wataiona ukiwa umevaa mavazi ya dhahabu kwa jina la Yesu. Hamani alitengeneza kesho ya Mordekai, akaiwekea msalaba, akatamani kuona msalaba wa mbao Hamani akiwa na Mordekai akiwa anatundikwa juu yake, lakini kesho yake aliiona Mordekai amevaa vazi la kifalme, taji la dhahabu, anazunguka mjini. Badala ya aibu akatengenezewa heshima. Na mimi nasimama hapa, I salute you in the name of Jesus Christ of Nazareth. Haitakuwa fedheha, haitakuwa aibu kwenye maisha yako. Chochote ambacho unakifanya, kesho yako itakuwa ni kesho ya baraka. Wako wapi washindi ambao wananielewa sawa sawa? Wangepiga makofi ya shangwe, piga vigelegele, haleluya. Is over. Time is over. Hebu simama pale ulipo, tunataka kuomba. Naomba usimame pale ulipo, tunataka kuomba. Muda wetu umeisha na tunataka tuingie kwenye maombi asubuhi ya leo. Na mimi nachokuomba, sitaki uombe kitu kingine, nataka uombee kesho yako. Watoto wako kesho yako, watoto wako ni kesho yako. Watoto wako hawatavuta bangi, hawatakuwa machangudoa, hawatakuwa failure, hawatakuwa watu wa aibu, hawatakuliza. Kesho yako, tunataka kuombea kesho yako ni kutoka chupa ya maji kwenda kwenye kisima cha chemichemi ya maji. Kesho yako, the greatness of your tomorrow. Tunataka kuombea kesho yako. Once tunapoingia kwenye maombi, mwambie Mungu, nachokiomba kwenye madhabahu hii ni nguvu, the greatness of my tomorrow. Hivi kuna watu wanaonielewa sawa sawa? Ombea kesho yako. Kama kuna watu waliowanga, walioroga, waliotambika, walioapiza kuanzia ukoo wenu, kama kuna fitina za chini chini, kama kuna mambo ya hila kwenye ofisi yako na wenyewe wanajua wameshaharibu faili lako, we kesho yako wataisoma kwa damu ya Yesu Kristo. Wataisoma kesho yako. Wako wapi watu wanaonielewa hapa? Nasema kesho yako itasomeka. Maadui zako wataiona kesho yako. Haleluya. Kuna watu wachache hapa ambao wakati mwingine wanafika mahali wamekosa imani na future yao. Yaani hata ukikaa unasikia tu kana kwamba unaishiaishia kwenye ulemavu, unaishiaishia kwenye hasara. Kuna misauti inasema sema na wewe kama kufukuzwa fukuzwa kazi, kama kufilisika filisika, kama kupotea potea. Yaani una hofu ya kesho kana kwamba nakwenda down, na wengine wameenda hivyo. Your tomorrow must be greater than today. Njoo hapa haraka sana, tunataka kuomba. We are going to pray. Nataka kuomba. Na sio kwamba ni hawa wanaokuja huku mbele peke yako. Wote tunataka kuombea kesho yetu. Inua mkono wako juu. Jesus. Rudia maneno haya pamoja nami. Sema kwa sauti kubwa, Bwana Yesu, asante kwa sababu ulikufa juu ya msalaba, ukaaibishwa badala yangu, ukateswa badala yangu, ukafufuka kutoka kwa wafu ili mimi nifufuke kwenye mateso yangu, ukaiweka kesho yangu. Ninasimama mbele zako e Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo ninaungama na kutubu. Ninaomba unisamehe hata ikiwa nimetenda dhambi. Unirehemu e Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo ninasimama mbele za uso wako. Asante kwa sababu unanipenda. Asante kwa sababu unaishi. Asante kwa sababu ya rehema zako. Ninaanguka mbele za macho yako. Ninakubaliana na kinywa chako, yale uliyosema kwa kinywa cha nabii Yeremia. Ninayajua mawazo unayoniwazia ni mawazo ya amani, wala si mawazo ya mabaya, ili kunipa mema na matumaini katika siku yangu ya mwisho. Ninaanguka mbele za uso wako. Ninaomba rehema ya Bwana kwa damu ya Yesu. Kesho yangu Kesho yangu ninaileta, kesho yangu ninaiombea, kesho yangu haitakuwa ya fedheha, haitakuwa ya aibu, haitakuwa ya unyonge, haitakuwa ya kushindwa, haitakuwa ya fedheha, haitakuwa ya ufukara, haitakuwa ya magonjwa, haitakuwa ya aibu. Kwa damu ya Yesu ninakataa aibu, ninakataa fedheha, ninakataa mauti kwa jina la Yesu. Ninakataa hasara, ninakataa balaa, ninakataa mikosi kwa damu ya Yesu. Kesho yangu, kesho yangu, kesho yangu kwa damu ya Yesu ninainenea baraka, ninainenea mema, kama ilivyokuwa kesho ya Esta na Mordekai, na ikawe kesho yangu e Bwana, yenye matumaini, yenye ushindi, yenye ukweli, yenye kung'aa, yenye rehema, yenye baraka. Kesho yangu, kesho yangu, kesho yangu, kesho yangu kwa damu ya Yesu. Ninapinga kila roho za laana na mapepo na mizimu inayoharibu kesho yangu. Ninaivunja kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Inua sauti yako, endelea kuomba mbele za Bwana. Ng'ang'ana na Jehova. Nachokuomba, naomba ombea kesho yako, mradi wako, biashara yako. Unajua mtaji ndio damu ya biashara. Ombea na mtaji wako, ombea projects ambazo unafanya, ombea kesho yako, haitakuwa ya aibu. Angalia watesi wanaokuzunguka, angalia wale wanaosubiri kuiona kesho yako ikiaibika. Hebu inua sauti yako, omba, ng'ang'ana na Jehova. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mfalme wa wafalme, asante kwa ajili ya watoto wako hawa. Asante kwa ajili ya kanisa lako asubuhi ya leo. Asante kwa sababu unatupenda upeo, e Bwana wa mabwana. Baba, angalia wale wanaotusubiri, wanaotamani tu wakiona aibu yetu mfalme. Angalia wale wanaosubiri aibu yetu, e Bwana. Baba, ninasimama mbele za uso wako, ninauliza juu ya kesho yangu, kesho yangu e Bwana, kesho ya watoto wako mfalme, kesho, kesho, kesho ya biashara yao, kesho ya kiroho chao, kesho ya maombi yao, kesho ya huduma yao. Angalia watesi wanaozingira juu ya kesho yao. Angalia kina Hamani waliozingira watu hawa. Baba, wako wapi akina? Angalia kina Hamani wa leo ambao wamezuia huduma isifanyike, wamezuia baraka za watoto wako, wamezuia fursa zao, wanapambana na kesho yao. Angalia mapepo, mizimu, roho za laana na kichawi zinazoinuka kupambana na kesho ya watu hawa. Angalia magonjwa ya maambukizi, HIV, kansa, kisukari, kichaa, presha, kuparalyze, ajali zinazopambana na watu hawa. Baba, ninasimama kwenye madhabahu hii, ninawaombea watoto wako hawa, ninaiombea kesho yao. Angalia wazazi wanaolipa ada, wanaowasomesha watoto ambao ni kesho yao, na watoto hawa wanavuta bangi, wanatumia madawa ya kulevya, wameharibiwa na ulimwengu. Baba, ninaiombea kesho ya watu wako, ninauliza kesho ya watoto wako e Bwana, kesho ya watoto wako, kesho yao e Bwana. Hapa ninasimama kama mchungaji na kama kuhani, ninaiombea kesho yao, na ijulikane ya kwamba ni Mungu, hakuna Mungu aliye kwa mfano wako. Baba, tunakuabudu, tunakuadhimisha, tunakuenzi. Kesho ya watu hawa, kesho ya kanisa lako, kesho ya watoto wako e Bwana. Nami ninasimama kinyume na maroho ya ufilisi na balaa, kila aina ya fukara na jangwa, kila aina ya mateso ambayo adui ameyapanga katika maisha yao. Jehova, ninasimama kwenye madhabahu hii kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai,